Na mtazamaji, muungano wa Kenya Kwanza umekuwa ukivuta wanachama zaidi tangu Agosti mwaka 2022, wakati ambapo Mheshimiwa Rais William Ruto pamoja na naibu wake ambaye ni Bwana Rigathi Gachagua kuwa washindi katika uchaguzi huo wa Agosti mwaka 2022 na kusababisha mrengo wa Azimio la Umoja unaoongozwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kupoteza baadhi ya viongozi wakuu waliokuwa wameweza kumuunga mkono katika uchaguzi huo wa Agosti mwaka 2022 baada ya kushindwa na Mheshimiwa Rais William Ruto. Na chama cha Kenya Union Party kimeweza kubainika ya kwamba kimeweza kuondoka rasmi katika mrengo wa Azimio la Umoja unaoongozwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na kujiunga rasmi na serikali ya Kenya Kwanza inayoongozwa na Mheshimiwa Rais William Ruto. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Asante. Na mtazamaji, siku ya leo baadhi ya viongozi wakuu wa chama hicho cha Kenya Union Party waliweza kukutana katika makao makuu ya UDA ambapo waliweza kushirikiana na kupatana na baadhi ya viongozi wakuu walioko katika serikali ya Kenya Kwanza, ikiwa kutoka chama cha UDA pamoja na vyama vingine vikiwemo ANC pamoja na Ford Kenya miongoni mwa vyama vingine ambao viliweza kuwasilishwa siku hii ya leo, wakiendelea kutarajia kupokea chama hicho kutoka mrengo wa Azimio la Umoja, chama cha Kenya Union Party. Na mtazamaji, katibu mkuu wa chama cha UDA Mheshimiwa Cleophas Malala ndiye ameweza kumkaribisha Profesa Lonyangapuo katika chama hicho cha Kenya Kwanza. Hii ni baada ya kuweka wazi ya kwamba hataweza kubaki katika mrengo wa Azimio la Umoja bali ataweza kumuunga Mheshimiwa Rais William Ruto. Je, mtazamaji, maoni yako ni yapi kuhusu swala hili ambalo chama kikuu ama vyama kutoka mrengo wa Azimio la Umoja na kujiunga na serikali ya Kenya Kwanza? Ningependa uweze kusubscribe pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.